Mtoto wenu Mkongomani wana Experience Agricole. Nawashukuru sana. Leo ni tariki 14 ya mwezi wa mwezi matano ni? Tariki 14 ya mwezi wa 6. Nikiwa hapa ninafanya kazi eka 20 ambayo namalizia malizia hivi ndio tuko tunasawazisha. Tuko mimi na dereva wangu ya hapa. Mimi na dereva wangu na mfanyakazi wangu yule mwenye mnaona pale.
Vai falar
Yule hapo ni mfanyakazi wangu ambaye mnaona pale. Aha, huyu hapo mnaona mfanyakazi wangu. Mimi kazi yangu tu nilikuwa na control tu kazi. Kwa vile wanakodi nani, wanakodi mashine na hapa ni mbali. Hapa ni mbali kidogo, ndio maana imenibidi na mimi nije nione jinsi gani kazi inafanyika. Ila baridi tu ndio bado inasumbua sumbua mida masaa 5 hivi, lakini baridi. Hizi sema kinipo. Wandugu zangu, nyumba ya Bote. Ndio mimi Papi, huyu mtoto wenu. Mara kwa mara nakuwa natumana ma video maaudio aliashi. Na tatu sauti kana jua hata na mapicha zangu nazo nishatumana ndani ya kundi. Na mimi nikitoa video kwa niaba ya watu kuniona vizuri familia yangu ya Bote na wana Experience Agricole. Leo nakuja fanya kumalizia hii mida hii eka 20 hapa ambayo namalizia ya kulima, naenda kwingine eka 20, ujumla ni eka 20 150 kwa jumla ambayo inahitajika nifanye hapa. Kwa hiyo yani nalima na mimi nasawazisha. Kama hii moja hivi hivi nimeshalima na mimi nasawazisha. Kwa hiyo ni mimi niko hapa, mnaniona mimi ni mtoto wenu Kongomani kabisa. Tupende kilimo kwanza, tujipende kwanza, tusiponde muda wetu bure. Tupende kazi, tusipende pesa sana, bali tupende kazi. Kwa nionyeshe shemizi ya kampuni yangu. Hii ni shemizi ya kampuni yangu ambayo navaa ndani humu, kama mtaniona. Hii ni kampuni yangu hii. Kama sijui mtaona vizuri hapa, jinsi imeandikiwa. Yaani hapa sijui kama kweli kama mtaona vizuri. Ya, najua mtaona vizuri Agrosi. Hii ndio nembo ya kampuni yangu hii. Hiyo ni nembo ya kampuni yangu ambayo mimi kama vile PCA, eza wengine wanasema Directeur General wa kampuni ni mimi. Kwa hiyo nawashukuru sana familia ya Bote. Ndio naonyesha hii picha ni kwa niaba moja tu. Nimependelea kutoa hii picha hapa kwa niaba ya kusema upende kazi. Kilimo ni kitu kizuri sana, na kilimo ni kitu ambacho kinasaidia sana kwa maisha ya watu. Kwa hiyo wa kaka zangu na wadogo zangu, hakuna kitu kizuri kosa kama kilimo. Hakuna kitu kizuri sana kwa maisha ya mwanadamu yenye kinapatia maisha ya haraka haraka kama kilimo. Ukipenda kitu unapenda kwanza ile kazi, lazima utafanya, utaona mafanikio yake tu sana. Ile kazi ukipenda lazima utaona mafanikio yake tu sana. Kwa hiyo namruhusia huu bwana mashine dereva aanze kazi, amalizie malizie hapa juu. Nilikuwa namsomesha kidogo juu nipige picha na yeye pamoja kwa kazi ambayo tuko tunafanya. Nawashukuru sana wana Experience Agricole, nawashukuru sana watu wa familia ya Bote, familia yangu ya damu, nawapenda sana. Asante sana.